No fear. Asante. Kwanza awali yote nimshukuru Mungu aliyeendelea kutupa uzima na afya na ratiba hii ya leo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Chama Taifa na waheshimiwa viongozi wengine, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwanza nichukue sana nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii ratiba ya leo ambayo baada ya kupewa kesi za mchongo dhidi ya watu wabaya wasiopenda mema ya chama chetu, wasiopenda mema ya nchi yetu, lakini hatimaye wameshindwa na chama kimeshinda, Watanzania wameshinda, wana Kibamba wameshinda. Peoples, ni kukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye jimbo letu la Kibamba ambalo lina kata 6, mitaa 44 na viongozi wote wa mitaa wote wako humu ndani, mitaa 44 pamoja na viongozi wote wa kata, bila kuwasahau waliokuwa wagombea wa serikali za mitaa 2024, nao tuliwapa mwaliko pamoja na wadau mbalimbali wenzetu wa majimbo ya jirani Ubungo pamoja na Kibaha. Humu kwenye ukumbi, pamoja kwamba tuko Chadema, lakini pia tunao viongozi wetu wa dini, ndugu yetu Sheikh Bashiru, yeye pamoja kwamba ni shehe, lakini alikuwa ni mfuasi wa muda mrefu sana wa Kafu. Sasa hivi sijajua yuko chama gani, lakini amekuwa pia anagombea gombea nafasi, na yeye ni mojawapo ya wahanga walio pigwa pigwa kwenye jimbo gani? Wapi? Jimbo la Handeni, nadhani kupitia Kafu. Asante sana. Lakini Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, humu ndani wako wahanga wa tarehe 29, na ndani ya jimbo letu wako wananchi na wakazi na wanachama wa chama chetu ambao hadi leo hatujui kwamba wako wapi, kwamba je, walikufa tarehe 29 au hawakufa kwa sababu wamepotea. Lakini wako wale ambao tunajua kwamba tarehe 29 walipigwa risasi na walikufa ndani ya jimbo, lakini na kwa nchi nzima. Niombe kwa dakika moja tusimame na tuweze kuwakumbuka Watanzania wote waliotangulia mbele za haki na wananchi chama ndani ya jimbo la Kibamba ambao walipata madhira na wametangulia tarehe 29. Tuwakumbuke kila mmoja kwa imani yake kwa dakika moja. Amen. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya utendaji ya jimbo na kwa niaba ya chama, kwa sababu baada ya uchafuzi na wizi wa tarehe 29 hatukuwahi tena sisi kama jimbo kuzungumza vyombo vya habari, na nichukue nafasi hii kutoa pole sana kwa Watanzania na Kibamba waliofiwa na ndugu zao, waliojeruhiwa kwa sababu ya uchafuzi na uchaguzi wa tarehe 29. Kwa niaba ya jimbo tunatoa pole sana. Lakini pia humu ndani, makao mwenyekiti, tunao ndugu zetu wako waliopigwa risasi humu ndani na tumewaalika.
Wakati nimekamatwa siku moja, masaa machache baada ya uchaguzi, nilipotoka nilipata nafasi ya kuwatembelea baadhi ya familia ambazo zilipotelewa na ndugu zao, kwa maana waliuawa tarehe 29. Lakini nilimkuta ndugu yetu mmoja ambaye yeye bado alikuwa hajafanyiwa upasuaji, na toka alipopigwa risasi akawa amejifungia ndani. Na sisi kama chama jimbo la Kibamba tulifanya kazi ya kumpeleka Mloganzila na akapata operation na yuko humu ndani na anaendelea vizuri, na mimi tukipata nafasi baadaye na utaweza kumsalimia. Lakini pia tunaye kamanda wetu Deo. Kama Deo nadhani mnamkumbuka, ambaye mara nyingi Deo alikuwa ni kijana wa hamasa, lakini tumekuwa tumekimtumia sana katika shughuli za udereva, ambaye yeye siku ya tarehe 3 Novemba alipigiwa simu na hadi leo hatujajua kama yuko hai au hayuko hai. Makamu mwenyekiti ndiye yule ambaye tulipewa taarifa kwamba yuko kwenye gereza ambalo liko Mkuza, na tulipowasiliana chama kilipotoa na kuandika barua kwamba magereza wamwachie, magereza walikanusha wakasema kwamba hawana mtu huyo pale magereza ya Mkuza pamoja na vijana wengine. Lakini tulipata ushahidi wa baadhi ya watu waliokuwepo ndani pale Mkuza, na Deo alitoa taarifa akasema, naomba muende sehemu fulani, kuna familia yangu, muambie niko kwenye gereza la Mkuza. Lakini magereza walikanusha baada ya chama kutoa taarifa ile kwamba hawamshikilii Deo. Na wakati Deo anakamatwa, alimwacha mke wake akiwa na mimba ya miezi 9 kasoro, na mwezi wa 12 mke wake Deo alijifungua mtoto wa kiume, na bahati nzuri mke wake Deo yupo. Tafadhali naomba usimame mama na uje hapa. Ilibidi yule mtoto tukashauriana na mke wake, ilibidi aitwe Deo Junior. Na makamu mwenyekiti, familia hii mimi nimekuwa nikihudumia mara kwa mara. Mimi ndio nimekuwa baba toka Deo alipopotea tarehe 3 ya Novemba. Wako wengine ambao wamepigwa risasi ambao tumewaita tunao, nadhani kwa sababu ya usalama ngoja tuwache kama walivyo, lakini huyu ni mmojawapo ambaye tarehe 3 baba wa familia hii alitekwa na ameacha mke mjamzito. Yule mtoto chama jimbo la Kibamba tunaendelea kuhudumia familia hiyo. Tafadhali naomba ukaketi mama. Makamu mwenyekiti, lakini pia mimi mwaka jana nimewekwa ndani katika vipindi viwili. Moja, nilipewa kesi ya mwendokasi kwamba nimesababisha vurugu za mwendokasi. Bahati nzuri zile mwendokasi zilikuja, kitu ambacho sijawahi kupanda mwendokasi kwenye maisha yangu toka zimeletwa, lakini nilipewa kesi ile, kapata tarehe 1, nikatoka tarehe 18 ya mwezi wa 10. Tarehe 29 kuamkia tarehe 30 nikakamatwa, na nilipokamatwa nilikaa Oysterbay. Sijawahi kusema hili, lakini kuna wakati nilipata mateso makubwa. Nilipigwa hata kutembea nikawa siwezi. Mle ndani niliwakuta vijana ambao walikamatwa kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9. Walinisaidia katika kunihudumia.
Na nilipokuja kutoka niliwaacha, ilibidi nifanye utaratibu wa kuwatoa, na wote wako hapo. Naomba msimame tafadhali wale vijana. Piteni huku mbele. Hawa wawili ni wanafunzi wa chuo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabibo aliwaweka ndani toka mwezi wa 8 mwishoni. Hawa wawili toka mwezi wa 8 wako pale Oysterbay, ndugu zao hawafahamu. Mimi niliwakuta pale ndani. Nilipotoka nikafanya utaratibu wa kuwatoa. Huyu mmoja wakawa wameshazika viatu na vitu vingine. Yule wa pili siku anatoka, ndugu anatoka Musoma, wanakuja kuchukua vitu ili wakazike. Baadaye nikafanya utaratibu wa kuweza kuwatoa. Huyu ni mwandishi wa habari, naye alikamatwa mwezi wa 8. Huyu naye nilikwenda kumtoa, lakini nilimtolea mahakamani pamoja na wengine. Lakini yuko kijana mwingine ambaye yeye ni Mburundi, alikuwa na kesi, wakati anavuka mpaka aliuziwa simu na akawekwa ndani na ana vibali vyote. Yule toka mwezi wa 7 alikuwa pale Oysterbay, ilibidi arudishwe kwenda kwao Kigoma, kesi iendelee. Makamu mwenyekiti nilimtoa kwa gharama ya kumlipia faini ya milioni 1,500,000. Aliporudi kwake akafukuzwa kazi, ilibidi nimchukue na nimeweka kwenye biashara zangu, yuko hapa nadhani nipo kazini. Lakini tuwatoa vijana wengi sana, na hawa pia wamekuwa ni marafiki zangu, wamekuwa ni familia yangu. Wako wengi ambao tuliweza kukutana nao pale gerezani, lakini tuliweza kuwatoa kwa maana pale polisi. Lakini katika kipindi cha siku 7 ambazo nilikuwa siwezi kutembea, hao walinisaidia sana sana. Nashukuru, nasema mkakae. Sikuwahi kusema, ila kuna wakati nilipitia mateso makubwa sana. Nilipigwa hata ile kuweza kutambaa nilishindwa. Nikiambiwa niseme tunafanya vikao wapi, nani alitoa fedha za maandamano, nilichowaambia kwamba sijui, hatujawahi kufanya vikao na hatujawahi kufadhili katika jambo lolote. Lakini makamu mwenyekiti, jimbo la Kibamba wakazi wengi sana waliathirika kipindi cha Magufuli, walibomolewa nyumba zao kuanzia Kimara. Hata nilipokaa na viongozi wa ulinzi na usalama niliwaambia kwamba Kibamba, mioyo ya wanakibamba inavuja damu kwa sababu nyumba zao zilibomolewa watu wakiwa na hati mkononi. Leo kuna kesi mahakamani, bado wanadai haki zao. Lakini jambo la ajabu, katika maeneo yale yale ambayo wananchi walibomolewa Kibamba, leo wanakwenda kuweka uwekezaji wa vituo vya mafuta. Serikali hii ilivunja misikiti, ilivunja makanisa, lakini leo wameenda kuweka vituo vya mafuta kila kona, vituo vya mafuta. Lakini maeneo hayo hayo kulikuwa na makazi ya wananchi wa Kibamba, kulikuwa na nyumba za ibada. Sasa malaki wanathamini mambo hayo, lakini wakawavunjia nyumba wakazi wa Kibamba. Leo wanaendelea kuwekeza vituo vya mafuta. Hatukatai ni maendeleo, lakini kwa nini hata zile nyumba za ibada hazikubaki, au biashara za wafanyabiashara wa jimbo la Kibamba, kwa nini hivyo vitu havikubaki? Makamu mwenyekiti, jambo hili hata tunapoendelea kukaa kwenye vikao, iko kesi ya wakazi wa jimbo la Kibamba kuanzia Kimara hadi kuelekea Kibaha. Barabara hiyo walishafungua kesi mahakamani, wengine wamekata tamaa, lakini bado kama chama tunahitaji msaada wa kuweza kuwasaidia kufuatilia zile kesi. Makamu mwenyekiti, baada ya makundi hayo, nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa wadau wachache ambao wamewezesha katika shughuli hii na mkutano huu. Hata waliposikia kwamba tuna mkutano maalumu huu, wako wachache ambao waliweza kusaidia.
Makamu mwenyekiti wa kanda ndugu yetu Baraka Ndandonde Besa na wengine ambao sitaweza kuwataja. Ni vizuri pia tukaweza kutambua thamani yao katika shughuli za ujenzi wa chama. Makamu mwenyekiti, sisi baada ya chama kufunguliwa, tumeona kwamba kabla hatujaanza na shughuli za chama, kwa maana katika kuongeza usajili wa wanachama, na Kibamba tuko vizuri sana, nadhani katibu wetu wa kanda anajua tumesajili wanachama wengi wengi sana. Kwa hiyo tukasema kabla hatujaanza kazi rasmi ya kwenda kwenye kuongeza usajili wa wanachama, tufanye kwanza mkutano mkuu wetu maalumu, ili sasa tukumbushane shughuli ambazo ziko mbele. Kwa hiyo tunaamini baada ya mkutano wetu mkuu maalumu huu, kila mtaa na kila kata tutaingia sasa kazini kwa ajili ya kuendelea kusajili wanachama wapya na kuendelea na shughuli za ujenzi na kuendelea mikutano mtaa kwa mtaa, kata kwa kata. Tuliona kwamba tukutane siku ya leo pamoja na ratiba nyingine, lakini kikubwa kwanza tukutane ili sasa tukumbushane kwamba katika mwaka huu yako majukumu ambayo tunapaswa kuendelea nayo kwa ajili ya ujenzi wa chama. Lakini kubwa zaidi, makamu mwenyekiti, tunategemea hadi kufikia Disemba tuwe tayari tumekamilisha ujenzi wa ofisi ya jimbo la Kibamba. Na tunakushukuru kwa sababu tumepata baraka zako. Umetembelea pale kwenye eneo letu ambalo liko karibu na barabara ya Morogoro Road. Lakini pia mwenyekiti wetu wa chama taifa naye pia vile vile alipata nafasi ya kutembelea pale. Kwa hiyo tumekubaliana kamati ya utendaji na mkutano wetu mkuu huu maalumu kwamba wapendwa viongozi, tunatamani ifikapo Disemba tuwe tumekamilisha ofisi ya chama. Wangapi wanasema tunakwenda kuweza katika hilo? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, katika hotuba yako baadaye tutatoa nafasi ya kila mwanachama aliyopo humu aweze kuchangia kiasi cha tofali 30. Kwa hata kama utakuwa na zaidi, basi itakuwa ni jambo jema. Wakati mwenyekiti alipokuja tulifanya ile harambee na tuna idadi ya matofali ambayo tunaijua, lakini kwa sababu tulifungiwa chama kwa muda mrefu bado tulikuwa hatujaanza ukusanyaji wa wale matofali, na kile kiwanja tunashukuru kwamba kwa sasa hivi hakina deni, tumeshamaliza madeni yote. Kazi inayokuja kwa maana mwezi ujao tunategemea tuanze kuchimba msingi na kujenga msingi, tuanze kunyanyua ofisi ya jimbo la Kibamba. Na nikushukuru makamu mwenyekiti kwamba ulipotembelea pale tayari umetuanzishia harambee ile, ametuchangia tayari shilingi milioni 2, ameshatoa keshi ya shilingi 500,000. Kwa hiyo tayari tunao mwanzo mzuri. Kwa hiyo nitakuomba kwa dakika chache baadaye tupate nafasi ili tuweze kupata michango kwa maana kwa ajili ya ujenzi. Mwisho kabisa, viongozi na wanachama wa jimbo la Kibamba, chama kimefunguliwa, chama kimeshinda. Pamoja na maombi ambayo tunaendelea kumwombea mwenyekiti wetu wa chama taifa, sasa turudi tukafanye kazi za chama kuanzia ngazi ya misingi, ngazi ya tawi, ngazi ya kata hadi wilaya. Ile nguvu ambayo tunayo, umoja ambao tunao, mshikamano ambao tunao, tukajenge chama. Chama hiki ndicho chama ambacho Watanzania wanakitegemea, ndiyo kimbilio la Watanzania, ndiyo mwokozi wa Watanzania. Hakuna chama kingine zaidi ya Chadema Peoples. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba Watanzania na wanakibamba waendelee kukiunga chama hiki ili ifike wakati chama hiki kikatuletee mema ya nchi katika taifa letu. Nipende kuwashukuru sana Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Basi ni mkaribishe moja kwa moja katibu wetu wa mkoa, na yeye atakwenda kumkaribisha katibu wetu wa kanda. Baadaye tutaweza kumleta makamu mwenyekiti wa chama taifa. Peoples. Asanteni sana.